Haya guys, vibibi vyetu viko tayari hivi, mwaviona? Mashallah, vimeiva mpaka ndani. Mwaviona? Vimeiva mpaka ndani. Angalia recipe mpaka mwisho. Asalamu alaykum guys, leo tutapika vibibi vya unga ngano na unga sima. Nitatumia unga ngano, unga sima vikombe viwili, unga sima huu vikombe viwili, unga ngano vikombe viwili na tui vikombe vinne, viwili vyepesi, viwili vizito, sukari na iliki na amira, yeast amira. Haya, hapa katika blender tunaanza kuweka yale tui letu lile jepesi kwanza, tuanza kuweka chini vikombe viwili na tia hapa ndani vikombe viwili. Nimetumia hichi kikombe kupimia 250 ml. Haya. Natia unga sima vikombe viwili nimepimia na hivi vikombe viwili natia hapo ndani. Kwanza unatanguliza maji ya nazi ndio ili blender yako isipate ugumu wa kusaga. Natia sukari kikombe kimoja kasrobo, sikujaza. Tia hapo ndani. Natia na iliki 1 teaspoon hapo ndani. Natia na unga wa ngano vikombe viwili pia nimepima, natia hapa ndani ya blender. Watia kila kitu pamoja, kasoro yai tu ndio natia saa zile mchanganyiko wako ushasagika. Nachukua yeast yangu amira 1 tablespoon hii natia hapo ndani. Naongeza na kidogo kirobo hapo. Ndio mchanganyiko wangu ufure haraka. Haya, unafinika blender yako. No. Hii ni tui yangu zito vikombe viwili pia. Kwa ufupi nimetumia vikombe vinne. Natia hapo ndani. Tunafunga tunasaga. Haya, unatia na yai lako moja, yai unatia hapo ndani. Unasaga ya mwisho. Unachukua bakuli lako na mimina mchanganyiko wako ushasagika. Unaona, unafuta kila mahali ndani, unafuta ndani wote utoke. Haya, koroga. Umeona umesagika vizuri, uko so smooth. Unaonja sukari kama iko sawa. Haya, tufinike sasa. Na unafinika mchanganyiko wako. Unaufinika uache ufure kwa 30 minutes, utakuwa ushafura. 30 to 40 minutes utakuwa ushafura. Unaona? 30 minutes utakuwa ushafanya nini? Ushafura. Na tuache nini ufure, tuanze kuchoma sasa. Sawa guys. Umeona unga wetu huo ushafura. Ufungua, unafungua karatasi pole pole isimwagike. Unafuta hivi juu. Unahakikisha unafuta yote. Nake imeshika kwa karatasi hapa juu. Unafuta usichafue jiko lako. Haya. Umeona guys? Yo. Haya. Unachukua upawa wako, unakoroga. Utoke hiyo upepo ndani. Unakoroga vizuri unga wako. Leo tutapika vibibi vya unga sima na unga ngano guys.
Vibibi so soft. Mwaviona viko so soft. Mwaviona vibibi vya unga sima na unga ngano. So simple kufanya recipe. Angalia recipe yangu mpaka mwisho. So simple, mashallah. Viko so laini. Mwaviona? So yummy.